Na tukisonga mbele, chama cha KNUT kimefutilia mbali shinikizo la KUPPET kuhamasisha shule ama kuhamisha shule za sekondari msingi kutoka kwa shule za msingi hadi kwenye shule za sekondari. Katibu mkuu wa KNUT eneo la Kati, Mathenge Wanjau, amelaumu KUPPET kwa kile wanachodai ni jambo fiche katika hali hiyo, akisema hatua hiyo itavuruga utekelezaji wa mtaala wa CBE. Mathenge ameshikilia kuwa wanafunzi wanaoingia katika madarasa ya sekondari msingi bado ni wenye umri mdogo na itakuwa bora zaidi iwapo watasalia kwenye shule za msingi, mahali ambapo watakuwa salama na watakuwa chini ya walimu wao ambao wanawafahamu vyema. Kwa mengi zaidi, niruhusu nipishe taarifa hiyo.
Solidarity! Solidarity!
We, the councillors of the Central KNUT Regional Council, demand the following immediately. Number one, that KUPPET officials stop incitement of junior school teachers and stop further funding of their local and disorganized demonstrations. Number two, that KUPPET officials stop further demeaning and maligning of the heads of institutions of primary and junior schools. That the CS for Education and other legislative bodies move with speed to debate the provisions of sessional paper number 10 of 2024 and sessional paper number 1 of 2025.
Taking those students to another school, it meant that the parents had to pay more money in both pocket money, transport, food, boarding, and so on. So it means if we do that, parents will have 6 years to pay for school fees in secondary school rather, because of these 3 years and the 3 years in senior school. So we feel, as much as unions may have their interests, the most important person in this discussion is the learner.
Some of these teachers are even teaching junior school. There is a lot of understaffing in junior. So our primary school teachers are also teaching them. And they have tried their best to mold these learners up to the level where they are.